Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kama unaweza. Pigie Yesu makofi mazito yenye nguvu. Wewe umefunguliwa, hauko mtumwa tena. Wewe sio mtumwa wa ibilisi tena. Acha niseme kidogo neno la Mungu tumalize ibada. Andika kichwa cha somo, nitamalizia siku nyingine. Andika tu kwamba mimi ni wa thamani. Andika hivi, mimi ni wa thamani machoni pa Bwana. Hata kama nisipomaliza siku nyingine, Mungu anaweza akanipa neema nikaendelea. Andika tu kwamba mimi ni wa thamani. Hata kama unapita magumu kiasi gani, shika hili, wewe ni wa thamani. Hakuna siku Mungu atakuacha. Wanadamu wana kawaida ya kumpenda mtu akitaka faida kwake, lakini Mungu hataki faida yoyote kwako. Ameamua kukupenda kutoka ndani ya moyo wake, kutoka kwenye vilindi vya moyo wake. Biblia inasema ile Yeremia nafikiri 1 mstari wa 4 kwamba alikujua hata kabla haujaingia katika tumbo la mama yako. Mungu alikujua. Mungu alinijua mimi hata kabla sijaingia katika tumbo la mama yangu. Akanichagua, akakuchagua, akakutenga kwa ajili ya matumizi maalum ya Kristo Yesu. Huna haja ya kujidharau. Hata kama leo watu hawakuelewi, iko siku watakuelewa. Anasema nalikujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, nalikujua, nikakuchagua, nikakuchukua, nikakuchukua, nikakuchagua. Unapofika sehemu magumu yamekuzidia ukaamua kuacha, maana yake hujajua hiki ninachokisema, kwamba Mungu anakuona wewe ni wa thamani tofauti na jinsi unavyojiona. Mungu anakuona wewe ni wa thamani tofauti mimi ninavyojiona. Mimi au wewe unatembea kwenye fikra za wanadamu, unatembea mawazo ya wanadamu, jinsi wanadamu wanavyokuzungumza, jinsi wanadamu wanavyokuona, lakini Mungu hakuoni kama wanadamu wanavyokuona. Mungu anakuona tofauti na wanadamu wanavyokuona. Wanakuona tofauti. Kuna watu wanakuona kama kahaba, lakini Mungu anakuona kama mwokozi jamii yako, kama alivyokuwa Rahabu. Rahabu walimuona kama kahaba, ndugu zake walimuona kama kahaba, watu wake walimuona kama kahaba, lakini Mungu alimuona tofauti. Mungu alimuona tofauti. Mume wako anaweza asikuelewe, unajua. Mke wako anaweza asikuelewe, unajua. Akakuleta kwenye viwango vya wanadamu wa kawaida, lakini Mungu amekupa uthamani kuliko malaika wanaokutumikia. Ndivyo maandiko yanavyosema. Baba yako anaweza asikuelewe, mama yako mzazi anaweza asikuelewe, majirani wanaokuzunguka wanaweza wasikuelewe, Lakini nataka nikwambie, Mungu anakuona katika jicho la tofauti. Anasema hivi, mama anyonyeshaye aweza kumsahau mtoto wake. Kitu ambacho sio kawaida, kitu ambacho sio rahisi, mama anayenyonyesha kumsahau mtoto wake. Lakini Mungu amelinganisha, amechukua ule mfano kwamba inavyoonekana sio rahisi mama mwenye mtoto kumsahau mtoto wake, inaonekana katika hali ya kawaida kwamba sio rahisi. Sasa Mungu anasema huyo aweza kusahau, lakini mimi Mungu sintakusahau. Amini hicho. Pigie Bwana Yesu kelele za shangwe. Anasema sintakusahau. Alafu anaweka reason, anaweka sababu. Anasema kwa nini sintakusahau? Anasema nimekuchora kwenye viganja vya mikono yangu. Alafu kuta zako ziko mbele yangu daima. Anakujua hata pito ulilo nalo Mungu analiona na anajua. Anasema kwa namna anavyowapenda watoto wake, anasema sintaruhusu jaribu ambalo linapita uwezo wa imani yake. Sintampa jaribu linalopita uwezo wa imani yake. Lakini pamoja na hayo, nitampa kiwango cha kipimo cha hilo jaribu, nitaliruhusu hilo jaribu katika kiwango ambacho anakiweza. Lakini pia nitatengeneza mlango. Nitatengeneza nini? Mlango. Eza una watoto, milango imefungwa ya biashara, pengine Mungu ameruhusu hilo, kuna kitu anataka kusaidie. Usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Anasema huyo aweza kusahau. Hilo andiko liko kitabu cha Isaya 49. Eti. Hebu nisomee. Mungu anaweza. Sife moyo, usivunjike moyo. Hata kama umesikia habari mbaya kwa watu unaoabudu nao, kwa aliyekuwa rafiki yako, kwa mchungaji wako, isikupe shida. Mungu anajua wakati na majira ya kukuijilia wewe. Mungu anajua. Hebu soma.
Nasoma Isaya sura ya 49 mstari wa 14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Ndio.
Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Ndio. Endelea.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Amekuchora, anakujua, anakuguide. Yaani Mungu anakuona, uko mbele yake. Kila unapokwenda uso wa Mungu na wewe. Kila unachokifanya uso wa Mungu na wewe. Anasema sintakuacha kwa sababu nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu na kuta zako zi mbele yangu daima. Amini hayo maneno, yatakupa ujasiri, yatakupa nguvu tena nyingine, hata kama ulikuwa umepoteza ule ujasiri wako. Na mimi nimekwambia mwanadamu hawezi akatafasiri maono yake, akatafasiri akayaelewa, hawezi. Ila Mungu aliyekupa hiyo kazi, Mungu aliyekuita, Mungu aliyekufanya uwe kama jinsi ulivyo, huyo ndiye anayejua unachokifanya. Ukisubiri sapoti za watu hautaenda unakokwenda. Nimekwambia watu walimuona Rahabu kama kahaba, lakini Mungu alimuona Rahabu kama mwokozi wa familia yake. Alimuona kama mwokozi wa familia yake. Gideoni familia yake alimuona kama muoga, lakini Mungu alimuona kama mwokozi wa lile taifa. Mungu akamtuma malaika akamwambia Gideoni, jipe nguvu ukawapiga hao Midiani. Anasema taifa letu kwanza ni maskini, Nimejificha. Hapa tunasaga ngano, nimejificha. Nimepigwa. Akamwambia nenda kwa uwezo huo huo ulionao, nami nitakuwa pamoja na wewe. Kwa kiwango cha mtaji ulionacho, kwa kiwango cha maarifa madogo ulionayo, enda na hicho hicho mbele ya safari. Mungu atakwenda kukufikisha kwenye hatima njema. Washami wakakimbia, lakini walikimbizwa na vishindo vya wakoma walionekana hawana thamani. Wakoma walionekana hawana thamani. Wakoma walionekana hawawezi chochote. Kupitia silaha hafifu ya vishindo vya Washami. Unasikia? Jeshi. Vishindo vya wakoma, jeshi la Washami lilikimbia, likaacha kambi ziko wazi. Wakoma wakafika, wakaanza kujimilikisha mali, wakala chakula, ndipo wakakumbuka leo ni siku ya siku ya habari njema. Usijidharau kwa uwezo ule ulio nao. Acha kufanyia kazi mawazo ya watu. Fanyia kazi kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako. Wakakimbia. Wewe ni wa thamani. Uthamani wako haupimwi na mume wako. Uthamani wako haupimwi na mke wako. Uthamani wako haupimwi na mchungaji wako. Unapimwa na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ameweka nini? Hicho ndicho Mungu anasema, kwa sababu umekuwa wa thamani. Ile Isaya 43 mstari wa ngapi? Wa 5. Wa 5 wangapi? Wa 4. Anazungumza Jehova.
Isaya 43 mstari wa 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Sikia, umebeba vitu vya thamani, vitu vya Mungu. Hicho ndicho kinakupa uthamani.
na mwenye kuheshimiwa.
Subiri kidogo. Unakuwa wa thamani si kwa sababu una gari. Unakuwa wa thamani si kwa sababu umejenga. Unakuwa wa thamani kwa sababu umepokea kitu cha thamani ambaye ni Yesu Kristo. Yuko ndani ya moyo wako.
Yes.
Na ndio maana hatuweki matabaka kwamba huyu aliye nacho huku asiyekuwa nacho. Ukishampokea Yesu, aliye nacho na asiyekuwa nacho wote ni sawa mbele za Bwana. Si unaelewa?
Yes.
Wote ni sawa. Aliyeenda shule na ambaye hajaenda shule, mbele za Bwana wote tuko sawa.
Sawa.
Aliyetoa zaka shilingi 500, si ndio? Kwa kumaanisha, na aliyetoa shilingi 10,000 kwa kumaanisha, mbele za Bwana wote wako sawa. Hebu soma.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Sikia, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pa Bwana
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa.
nami nimekupenda.
Sikia, Mungu ameamua kukupenda bila kumshawishi wewe. Yaani wewe hujawahi kuweka kikao kumwambia Mungu akupende.
Yes.
Ni yeye ameamua kukupenda bila sababu. Anasema amekupenda kama jinsi ulivyo. Huna elimu, amekupenda hivyo hivyo. Una elimu, amekupenda hivyo hivyo. Ni masikini, amekupenda hivyo hivyo. Ni tajiri, amekupenda hivyo hivyo. Hukumpa pesa Mungu ili akupende. Hukumuonga kitu chochote Mungu akupende. Ila ameamua kukupenda kutoka ndani ya moyo wake hivyo jinsi ulivyo. Alikupenda ungali mwenye dhambi. Si zaidi sana sasa umeacha dhambi. Alikupenda ungali mwenye dhambi. Si zaidi sana sasa. Sasa ni zaidi ya kipindi kile.
Yes.
Hebu endelee.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Basi. Kwa nini? Kwa nini atoe watu kwa ajili yako? Umempa nini Mungu ili atoe watu kwa ajili yako? Hujampa chochote. Ila ameamua kukupenda. Na hiki ndicho nilikuwa nikwambia, hizo ndizo amri ambazo Yesu alizibadilisha Kutoka Agano la Kale kuingia Agano Jipya. Agano Jipya tuna amri mbili tu. Mpende Bwana Mungu wako na mpende jirani yako. Mbili tu ambazo zimemeza amri 10 za Agano la Kale. Sio naelewa ninachozungumza. Kwa hiyo wewe ni wa thamani, wala usikatishwe tamaa na mtu yoyote. Haijalishi umeanguka dhambini, hujaanguka dhambini, bado jicho la Mungu kwako liko tofauti. Liko tofauti. Liko tofauti. Liko tofauti. Mwanadamu anaishi torati, Mungu anaishi neema. Narudia, mwanadamu anaishi torati, Mungu anaishi neema. Namaanisha nini? Kwamba mwanadamu anaishi kwa kuhukumu sana, lakini Mungu haishi kwa kuhukumu. Hata kama umefanya maasi, mamilioni ya maasi, ukaja ukapatia jambo moja mbele za Mungu, anafuta yale yote mabaya, anafurahi kwa kile kimoja ulichopatia. Hiyo ndio injili ya Agano Jipya. Mwanadamu unaweza ukapatia mamilioni, ukakosea moja, akafuta yale mazuri yote, akachukua bango kwa hili moja ambalo umekosea. Ndio maana watu makanisani wameumizwa sana mioyo yao kwa ajili ya kuhukumiwa. Umeelewa ninachosema? Unanielewa? Watu wameumizwa mioyo yao kwa sababu ya watu wa Mungu walio makanisani bado hawajaishi neema, wanaishi torati ya kuhukumu watu. Anayekosea anahitaji kuja kanisani ili atengenezwe. Kama tutamhukumu na akakimbia kanisani, hatujafanya kitu chochote. Wewe ni wa thamani, haijalishi umetenda dhambi au hujatenda dhambi, Mungu amekuchagua. Usikate tamaa. Hebu tusome ile Mwanzo 26 na 28. Nataka nikuonyeshe ulivyo wa thamani, kwa sababu pengine haujielewi. Unajifananisha na watu wa dunia hii. Wewe uko tofauti na watu wa dunia hii. Hata kuvaa kwako usivae kama watu wa dunia hii. Kufanya kwako kazi usivae kama watu wa dunia hii. Wewe uko tofauti na watu wa dunia hii. Soma mtumishi.
Mwanzo sura 26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Na kuonyesha uthamani wako.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Nasoma. Mungu akasema,
Sikia, sikia. Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kwa sura yetu,
kwa sura yetu.
wakatawale.
Basi hapo tu A yake hiyo. Urudie tena hiyo A yake.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale
Huko sifike. Hapo tu. Basi kaa. Umesikia? Mungu alipoumba mbingu na nchi, vitu vingine vyote alikuwa anatamka vinatokea kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu alikuwa anatamka vinatokea. Siku ya kwanza akatamka vikatokea, siku ya pili akatamka vikatokea, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita Mungu akutamka. Siku ya sita ndio ilikuwa siku ya kumtengeneza mwanadamu. Akaita jopo lake mbinguni wakakaa. Akasema, na mfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano, kwa sura yetu. Si ndio alivyosema? Tumfanye mtu kwa sura yetu. Kumbe wewe ni sura ya Mungu. Wewe sio sura ya Ibilisi. Wewe ni sura ya nani? Ya Mungu.
Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Unaona thamani ulionayo. Viumbe vingine, kenge, kunguru, wanyama, si vitu gani gani, Biblia inasema kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema alikuwa akitamka tu vitu vinafanya nini? Vinatokea. Lakini alipofika kwa mwanadamu akaweka pause. Anayekwenda kutengenezwa ni kama Mungu. Narudia, anayekwenda kutengenezwa ni kama Mungu. Twende Zaburi 82. Kuna mstari hapo, sisi tuanzie mstari wa ngapi? Unasema ninyi ni miungu. Fanya haraka mtu.
Zaburi ya 82 mstari wa 6. Mimi nimesema,
Aliyesema Pastor Phillipo. Aliyesema Pastor Phillipo. Songezeni sauti. Aliyesema nani?
ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Asema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Pia.
Second class. First class Mungu. Second class ni sisi. Wewe unapofanya mambo ya Mungu duniani hapa, unachukua nafasi ya Mungu, unakuwa ndogo kwenye eneo. Na ndio maana amekupa uumbaji ndani yako, amekupa maarifa ndani yako, amekupa hekima ndani yako. Yaani nature ya Mungu inaishi ndani yako. Kama kuna mtu anaumwa, ana uvimbe, una uwezo wa kuweka mkono ukamuru ule uvimbe ukatoka. Umechukua nafasi ya Mungu ya uumbaji kwa muda huo. Kwa hiyo wewe ni wa thamani. Ndio maana vaa yako lazima ibadilike, tembea yako lazima ibadilike, fundisha yako neno la Mungu lazima ibadilike, imba yako lazima ibadilike, hubiri yako lazima ibadilike. Waeleze watu ukweli kwamba mimi au wewe ni mfano wa Mungu, haufananishwi na shetani. Shetani anachorwa na mapembe. Kwanza shetani hana mapembe, unajua. Ni malaika mmoja mzuri sana. Sana ambayo tumejengewa watu wanafikiri shetani ana mapembe, hana mapembe. Wewe ni wa thamani. Mungu alikuumba siku yako special, hakuchanganya vitu vingine, akaweka akili vizuri, akaweka ubongo vizuri, akatengeneza vizuri hiyo siku ya sita. Alafu akuumba tena siku ya saba, akasema napumzika kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya siku ya sita. Siku ya kwanza aliendelea na uumbaji siku ya pili. Siku ya pili aliendelea na uumbaji siku ya tatu. Lakini alipomaliza siku ya sita, ya saba, kwa kazi aliyoifanya akasema napumzika. Anasema nimepata msaidizi wa kunisaidia duniani. Sasa kwa ajili ya uelewa wetu kutokuwa mkubwa, tumejishusha sana mpaka tumemuinua shetani akawa mkubwa kuliko sisi, thamani yetu mbele za nani? Za Bwana. Lakini ukweli mwenyewe kati ya shetani na wewe, wewe una cheo kikubwa mbele za Mungu kuliko shetani. Mtu hajajua, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Wewe ni mkubwa kuliko shetani. Wewe ni mkubwa kuliko shetani. Wewe ni mkubwa kuliko shetani. Tuende kuprove hilo andiko kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, sababu hujajua ninachozungumza. Mstari wa 11. Shetani alikuwa malaika, alikuwa nani? Alikuwa malaika. Sasa tuprove hapo ninachokisema.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 11.
Ndio.
Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, na zozote zitachakaa kama nguo.
Unasoma mstari wa ngapi? Waebrania. Nimekosea nafikiri. Acha niutafute.
1:2. Hebu nisomee Waebrania 1:2 hiyo.
Waebrania 1:2. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndio. Sio huo. Sio huo.
3.
Hebu soma tatu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao
Hapana. Sio huo. Watu nitafute mwenyewe.
Mstari wa 6, mstari wa 6. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina.
Yes. Hebu soma mpaka mwisho.
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi.
Hapana, sio huo.
Hata mstari wa 6.
Soma mstari wa 5 hebu.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa?
Hapana.
Sio.
Wacha nikikumbuka nitawaambia, umenipotea kichwani. Iko hivi. Sisi malaika huwa wanafanya kazi kwa ajili yetu, ni walinzi wetu sisi. Wanatutumikia sisi. Kwa hiyo sisi ni bora kuliko watu gani? Malaika. Lucifer alikuwa ni malaika kule mbinguni. Kwa hiyo wewe ni mkuu kuliko Lucifer. Lucifer anapiga goti kwako. Na kizuri zaidi, alipoasi akanywa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ulipomwamini Kristo, ndani yako kaumbika nguvu ya kukabiliana na Lucifer, shetani, na ukamshinda. Yaani imo nguvu. Kwa hiyo wewe ni wa thamani mno. Mungu baada ya kukuumba siku ya sita akatengeneza mazingira. Kwanza vitu vyote, hewa, miti ya kivuli, matunda ya kula. Alijua anakwenda kutengeneza mtu anayekula matunda na nini, akayaweka huku kuanzia siku ya 5 kurudi, akaweka jua, akaweka usiku, akaweka mchana. Akajua huyu mwanadamu kuna wakati anahitaji usingizi, au usingizi ni wanasayansi ndio waliuleta. Akajua mwanadamu atalala, akaweka usiku, akamwambia usiku, mchana mtakuwa mnafanya kazi, ila usiku mnapumzika. Si unaona ulivyo wa thamani? Na Mungu hakuishia hapo hapo. Alichokifanya kingine, akakuwekea ulinzi. Akasema sasa, pamoja na kwamba nimekuweka duniani, huyu adui niliyomfukuza mbinguni atakutesa, naweka ulinzi. Zaburi 34. Zaburi 8:4 na 5. Hebu soma hapo. Tutakuja kufundisha namna ya kutafuta vitabu.
Zaburi 8:4.
Soma.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu kwa heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Nasikia hicho kitu. Aliyetawazwa kwenye kazi za mikono ya Mungu ni shetani. Ni nani? Kazi zipi ambazo Mungu amekutawaza? Ambazo Mungu amekumilikisha uwe juu yake kama mtawala. Kazi zote za Mungu amekumilikisha wewe uwe mtawala. Shetani hana nguvu, shetani hana mamlaka. Twende kwenye eneo la ulinzi, anakulinda. Twende 34.
Zaburi ya 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Alijua amekuweka duniani na ibilisi ana hasira na huyu mwanadamu. Alichokifanya akakuwekea ulinzi, akakuwekea KK Guards, si ndio? Akakuwekea kampuni zote za ulinzi zipo, yani hapo ulipo wewe unalindwa. Unalindwa na nani? Kwa hiyo uoga wako unathibitisha kwamba humjui Mungu uliyemwamini. Uoga wangu mimi unathibitisha kabisa kwamba neno la Mungu hata kidogo sijalielewa. Kakuwekea ulinzi. Ulinzi upande gani? Unapohisi utavamiwa, utaibiwa, kakuwekea ulinzi. Anasema malaika wanatulinda sisi na umcha nani? Mungu. Akaenda zaidi, akakukatia bima, bima ya magonjwa. Acha bima hii ya leo ya watu, kuna bima ya Mungu. Zaburi 103. Soma mstari mmoja, ule mstari wa 3b peke yake.
Zaburi ya 103 mstari wa 3.
B.
Akuponya magonjwa yako yote.
Basi alishakukatia bima, ashamaliza. Anasema kwa kupigwa kwa Yesu msalabani sisi tulisha pona. Alishia kukatia bima. Unatakiwa ujue tu kwamba kumbe nilishakatiwa bima. Kwa hiyo hii UTI inafanya nini? Imekuja kukuonea tu. Haina sababu ya kukaa kwenye mwili wako UTI. Unless umeiruhusu wewe kwa kutokufuata taratibu pengine za kidaktari. Haunywi maji, jicho lako lichafu, unavaa nguo bila kufua nguo za ndani. Hiyo bima ya Mungu huko itagonga mwamba. Lakini kama unafua nguo zako safi, sawa, choo chako kizuri, unakunywa maji, shetani asahau kugusa mwili wako. Asahau. Nimalizia na kitu kimoja. Mafanikio. Kakuandalia kufanikiwa. Huyo ni Mungu amekuandalia mafanikio. Yaani uhitaji kufunga na kuomba kufanikiwa. Alishamaliza. Wewe ni kugundua kanuni na kufanya. Yaani mimi sihitaji kufunga na kuomba ili watu waje kanisani. Nahitaji kufuata procedure, kanuni za Mungu. Nihubiri Injili, nishuhudie, niwaombee watu, niwatie watu moyo. Watu wanakuja kanisani. Lakini nikifunga na kuomba nikalala hapa madhabahuni, alafu baadaye nikaacha kufanya hivyo vitu, watu hawatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3. Ni mambo mengi lakini ninadonoa donoa kuna huko ili tumalizie hapa. 28.
Sura ya 28 mstari wa 3.
Ndio.
Nasoma. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Basi. Kuna vitu vingi sana hapo lakini nataka hivyo tu. Alishamaliza. Alishamaliza. Kama ni maskini ni maamuzi yako kuwa maskini. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini kwenu. Leo wachungaji wote wamebanana tauni. Wanakwambia hivi kule tauni bwana ndo sijui kuna watu wanaotoa kitu kama kile. Lakini Mungu anasema atakubariki mjini, atakubariki mashambani. Yusufu alitoka nyumbani kwao hana chochote mkononi mwake. Yusufu, si tunamjua Yusufu? Ukisoma kitabu cha Mwanzo utampata kwenye sura za mbele huko. Yusufu akatupwa kwenye birika kidogo afe, ilikuwa uwawe, akatetewa na kaka yake Reubeni. Bwana Yesu asifiwe. Akauzwa utumwani. Yusufu hakuwa na chochote, ila alikuwa na Mungu ndani yake, ila alimjua Mungu wake, ila alijiona yeye ni wa thamani mbele za Bwana.
Ndio maana yale mateso hayakumtisha nani? Yusufu. Amefika kwa Potifa hana kitu, akawa house boy, kazi ya chini, daraja la chini ambalo linadharaulika na kila mtu. Lakini Yusufu hakuogopa kufanya ile kazi. Changamoto ikamkuta, bado Yusufu akaenda gerezani. Hakuwa na chochote mfukoni. Kafika gerezani, kafungwa huko ndani. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anamjua, lakini pia alijua Mungu ni wa thamani katika maisha yake, akakumbuka Isaya 49 mstari wa ngapi tumesoma? Wa 4. Akakumbuka. Yusufu akakumbuka hilo andiko. Si tuko pamoja? Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Akakumbuka hilo nini? Andiko. Akanyamaza kimya gerezani. Akapata kibali mbele ya mkuu wa gereza. Yusufu hana kitu. Hana kitu, amefungwa. Analala kwa kupangiwa, anaamka kwa kupangiwa. Yuko utumwani gerezani. Lakini pamoja na kwamba alikuwa utumwani gerezani, ila hakuwahi kumsahau Mungu wake. Sikia, muda wa Mungu ulipofika, muda wa Mungu ulipofika, Mungu akatengeneza njia ya Yusufu kutoka gerezani. Muda wa Mungu ukifika, atatengeneza njia kutoka kwenye jaribu lilonalo. Atatengeneza njia kwenye jaribu lilonalo. Mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Acha kujisumbua mwenyewe, kujifungulia mlango. Wapo wengi wa kupingao. Paulo anafunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wanipingao ni wachache, kiasi kwamba huwezi ukawashinda. Yusufu akamsubiri Bwana. Bwana akatengeneza njia kwa sababu alimwona Yusufu ni wa thamani machoni pake. Na wakati asubuhi hapa nazungumza, nimegusia uaminifu. Yusufu alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Hakumtenda dhambi Mungu wake. Yusufu angeweza kutembea na yule mama, angeweza, lakini alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Akasema, nimtende bwana wangu uovu mkubwa namna hii. Mungu akajua nitafanya kazi na huyu. Mungu akajua huyu nikimpeleka ikulu hata niaibisha. Nikipeleka ikulu Misri hataiba. Yusufu Mungu akamtengenezea njia. Mfalme akaota ndoto, wasomaji wa Biblia tunajua ile ndoto ikakosa watafasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto ikakosa nini? Wachawi wote wenye hekima wote wakapelekwa pale ikulu ili watafasiri ndoto ya mfalme. Ikagonga mwamba. Haikuwa hiyo, haikuwa tenda yao. Hiyo ilikuwa tenda ya mwana wa ufalme. Ilikuwa tenda ya mtumishi wa Bwana. Ilikuwa tenda ya mtu aliyeinuliwa na Mungu. Ilikuwa tenda ya mtu ambaye ni wa thamani machoni pa Bwana. Alipofika mfalme ndani ya moyo akajua huyu anaweza kufanya jambo. Yusufu akatafasiri ndoto na ikatokea kama hivyo. Mfalme akamwamini, akamkabidhi madaraka. Wewe ni wa thamani. Acha kujidharau, acha kufanyia ndoto za kazi ndoto za watu. Fanyia kazi ndoto yako ambayo Mungu amekupa. Maanisha katika Bwana, maanisha katika utumishi. Soma neno, mtafute Bwana kama una nafasi, hata kwa dakika 5. Kazini kwako unaweza ukatenga dakika 5, unaambia wateja wako, unaongea na Mungu wangu dakika 5. Dakika 5, usizidishe, dakika 5. Unatoka, unaendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani. Muda hautoshi. Vitu ni vingi vya kuelezea uzuri wako wewe, Mungu anavyouona. Pengine anasema ukisoma kitabu cha Yohana nafikiri sura ya 15 au sura ya 15 au 10, anazungumzia nini? Anasema yeye ni mzabibu, sisi ni matawi.
Tuko ndani ya nini? Ya mzabibu. Lini Mungu amekuacha? Lini Mungu amekuacha? Mungu hajawahi kukuacha hata siku moja. Ishi kama mwana wa ufalme. Tambua haki zako zote katika Kristo Yesu. Utaishi kwa ushindi hapa duniani. Ibada yetu imeishia hapo. Mungu akubariki. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele tena. Weka juu mikono yako. 1, 2, 3, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu akubariki kwa kuwepo katika ibada ya leo. Wangapi wamebarikiwa na ibada ya leo? Pigie tena.